Karibu tena kwenye Shabiki Kindakindaki, kipindi chetu Simba Sports Club. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa zihusuo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Juma lililomalizika siku ya Jumapili tulikuwa hapa tukiangazia maandalizi ya mchezo wa marudiano kati ya Njombe Mji, maandalizi ambayo yalianzia hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Boko Veterani. Na leo nimerejea tena kwako nikukuletea kile ambacho kimejiri katika uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe kwenye mechi ya marudiano kati ya Simba na Njombe, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumanne wiki hili hili. Mimi ni Khalid Mhina, tuambatane sote mpaka tamati ya kipindi hiki tukiangazia yale ambayo nimekusanyia.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Mkude, mikono juu. Kwa mjomba siendi tena kubaya we, kila siku wanafungwa wao wabaya we, wanaona haya wamefanya vibaya, naona haya wamefanya vibaya, wanaona haya wamefanya vibaya, naona haya Yanga wamefanya vibaya. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Naam, karibu sasa na tuanze kuzitazama taarifa tulizokuandalia leo kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Mnamo tarehe 31 siku ya Jumamosi, kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi Simba kiliondoka rasmi jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Iringa kujiandaa na mchezo wa Njombe Mji, mchezo ambao umepigwa siku ya Jumanne katika juma lililomalizika. Kabla ya kufika Njombe, kikosi cha Simba kilikita kambi mkoani Iringa na kufanya mazoezi yake ya siku moja katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Katika mazoezi yale, Jonas Gerard Mkude ambaye alikuwa ni majeruhi alionekana akianza mazoezi mepesi na wachezaji wa Simba tayari kuonyesha kwamba hali yake inaendelea vizuri kama ambavyo tulivyopewa taarifa na daktari wa timu Yasin Jembe. Kikosi cha Simba kilifanya mazoezi ya siku moja katika uwanja wa Samora, na haya hapa ndiyo mazoezi ambayo yalifanyika katika uwanja wa Samora kabla ya kukwea basi kuelekea mkoani Njombe kuumana na Njombe Mji. Ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa Samora siku ya Jumapili mkoani Iringa, lakini siku ya Jumatatu kikosi cha Simba kiliamsha majeshi kuelekea mkoani Njombe tayari kabisa kujiandaa na mchezo dhidi ya Njombe. Kikosi cha Simba kilipokelewa na shamra na bashasha za watu wengi sana, kwa kuwa walikuwa na hamu sana kuona kikosi chao cha Simba kikishuka katika mikoa ile ya Iringa na Njombe. Lakini hapa nakusogezea baadhi tu ya mashabiki wa Simba ambao walishindwa kuonyesha kuzuia hisia zao na kuzungumza nasi jinsi gani wamekipokea kikosi cha Simba wakitokea pembezoni ya mikoa ya Njombe, Iringa, walikusanyika pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba. Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba. Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba. Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba. Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba. Tazame nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba. Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Kutazama kikosi cha Simba. Tazame pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba. Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza kutazama kikosi cha Simba. Tazame pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa kutazama kikosi cha Simba. Tazame nasi. Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba. Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili Tazame hawa mashabiki wa Simba hapa wakizungumza nasi. Pamoja katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kutazama kikosi cha Simba.
Hawa mashabiki wa Simba hapa pamoja. Naam, hao ni mashabiki wa Simba kutoka kila kona, wengine Dar es Salaam, wengine mikoa ya Iringa na Njombe, wote walijumuika katika mkoa wa Njombe kuisapoti timu yao ya Simba. Na siku hiyo Simba ilianza kufanya mazoezi tena kwa ajili ya kusoma mchezo ama kujiandaa na mchezo wa Njombe Mji ambao mchezo ulipigwa siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ilikuwaje? Tazama hapa jinsi mashabiki wa Simba walivyojitokeza kwa wingi sana katika uwanja wa Njombe wakiwa wamevalia jezi na shamra shamra za kutosha kama ambavyo unatazama hapo. Hao ndio mashabiki wa Simba. Tutazame wote jinsi gani ambavyo mashabiki hawa walijitokeza kwa wingi na kuisapoti timu yao siku ya mchezo. Naam, hizo ni shamra shamra ndelemo kabla ya mchezo kuanza siku ya Jumanne, na muda ulipowadia Simba Sports Club walishuka dimbani dhidi ya Njombe katika mchezo wa marudiano, mchezo ambao ulikuwa unapata shika vuta ni kuvute, ambapo dakika ya 17 Simba Sports Club ikapata nafasi na kuweza kuandika bao la kwanza kupitia kwa mshambuliaji John Raphael Bocco mapema kabisa, goli ambalo liliweza kudumu mpaka kipindi cha kwanza kumalizika. Ngo ya pili Simba Sports Club wakaonyesha ubabe na kucheza kandanda safi zaidi, ambapo dakika ya 64 John Raphael Bocco tena akaziona nyavu za Njombe Mji na kuifanya timu yake kuandika jumla magoli 2-0 mpaka kipenga cha mwisho kinapulizwa na mwamuzi. Tazame hapa namna ambavyo ilikuwa mpaka John Raphael Bocco akapachika magoli yote ya wavuni na kuandikia Simba magoli mawili na kuifanya kusogea mpaka kufika kuwa na alama 49. Fanya kusogea mpaka kufika Simba magoli mawili na kuifika kuwa na alama 49. Fanya kusogea mpaka kufika Simba magoli mawili na kuifika 9. Kufika kuwa na alama 40. Fanya kusogea mpaka kufika Simba magoli mawili na kuifanya kusogea mpaka kufika kuwa na alama 49. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, na tumeweza kutazama wote hapo John Raphael Bocco akipachika magoli hayo kwa hali ya ufundi zaidi. Lakini nikwambie mtazamaji, katika hii michezo ambayo inachezwa nje ya mikoa ya Dar es Salaam inakuwa na radha yake na maandalizi yake ya kipekee kabisa. Hapa tunaye kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Massoud Juma, akizungumza lile joto, yale maandalizi na pressure ambazo wanazipata kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji kiujumla kuelekea kwa michezo hii ya nje ya mkoa, ikiwa ni michezo michache sana imesalia kabla ya kwenda kumaliza ligi. Kutoka mchezo wa Njombe inakuwa imebakisha michezo 9, na kutoka mchezo ambao unafuata itakuwa imebakisha michezo 8 kumalizika kwa mzunguko wa pili ama kumalizika pia kwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Na kusogezea hapa Massoud Juma akizungumza.
Ndio maana sogea mbele. Unasikia michezo kama hii, michezo migumu siipendi. Unajua kwa nini? Ule anataka kupigania kusogea juu, yuko nyumbani anataka kuonesha kama yeye hii bahati mbaya kusudi kwani nimefika hapo. Simba ni mchezo kwanza wa kiporo, usisahau hiyo. Mwenye yuko nyuma yetu ameshatusogea point. Unasikia? Yani na sisi yani tuko kwenye pressure. Pressure, lakini timu kubwa lazima ni timu kubwa tu, uoneshe kama we hapa fasi sikupafika kwa bahati nasibu. Yani huu mwaka nilipafanyia kazi mpaka nifike hapa. Unasikia? Sasa ndio maana mechi ngumu, kiwanja chao, wako nyumbani, unasikia? Hali ya hewa wameizoea labda kutushinda sisi, lakini hiyo yote kwa kama Simba sisi haitatupa uoga wa kusema tu ndio inatupa changamoto ya tupambane tu. Tunajua kama Mungu akitusaidia tukipata pointi kama hizo tatu hapa nani Njombe zitatusaidia na game inakuja. Unajua kama tunafuatia game nyingine tena tunachezea sio Dar es Salaam, unajua kama itakuwa rahisi kwetu mechi ya kufuata.
Njombe umeangalia mechi takriban chache, umeona uwezo wa Njombe, umeona Njombe ni jinsi gani wanavyocheza, labda una lipi la kuweza kuongea kwa upande wa Njombe?
Acha niwaambie kitu kimoja, kila timu ikija kukutana na Simba haiko kama ile uliona. Hiyo mkutano mnajua kila timu zote kukutana, hii inacheza na timu nyingine ndogo kama yenyewe, Lakini unaona iko kawaida tu, lakini ikifika siku ya Simba kwanza moja anataka aonekane mchezaji. Hiyo kawaida, sio tu tulipitia hiyo. Unasikia? Kitu cha pili, yani kama mchezaji au timu inafunga kama timu kama Simba na anapata sifa, unasikia? Alafu amepata pointi kwao na amefunga Simba, hicho ni kitu kikubwa kwanza kwa staff ya wakocha, wachezaji, unasikia? Ndio maana unakutana hiyo match kila siku. Ukiwa nafasi ya kwanza mtu utasumbuliwa tu, ni kawaida hiyo. Unashasikia? Lakini pako timu kama, ndio maana timu inakuwa timu kubwa. Kisha kusumbuliwa inakuwa ni kawaida kwako. Unakuwa unajua vipi nitajipanga vipi juu.
Naam, ni kocha Massoud Djuma akizungumza jinsi ambavyo benchi la ufundi, wachezaji na timu kwa ujumla ambavyo wanaona pindi kikosi kinapokuwa kinashuka dimbani kushiriki kwenye michezo ya nje mkoa wa Dar es Salaam katika harakati za kuwania pointi 3 kuhakikisha wanajiweka katika nafasi nzuri sana ya kuwania ubingwa msimu huu. Lakini mtazamaji, nikwambie mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kirejea tena mkoani Iringa kwa ajili ya kukita kambi kujiandaa na mchezo unaofuata, mchezo ambao utapigwa katika mkoa wa Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo huu unatarajiwa kupigwa tarehe 9 siku ya Jumatatu katika viwanja vya Jamhuri mkoani Morogoro. Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimerejea tena katika uwanja wake wa Samora ambao waliutumia kabla mchezo wa Njombe, na sasa hivi wanautumia kujinoa kuelekea mchezo huu. Tazame hapa mazoezi ya Simba katika uwanja wa Samora kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa. Hayo ndio mazoezi ambayo yanafanyika katika uwanja wa Samora kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mazoezi haya yataendelea mpaka siku ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitakaposafiri kutoka Iringa hadi mkoani Morogoro kwa ajili ya mchezo huu wa marudiano, mchezo ambao unapigwa tarehe 9 siku ya Jumatatu katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Moja kati ya maudhui ya kipindi hiki pia ni kukutanisha na mashabiki wa Simba ambao wanapata nafasi ya kuzungumza kile ambacho wanakiona kutoka kwenye kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba, hususani safari hii wanazungumzia kuelekea mchezo huo marudiano dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao unatarajiwa kuwa ushindani mkubwa sana. Tukumbuke mchezo uliomalizika Simba na Mtibwa ulimalizika kwa sare ya 1-1. Leo hii Simba watashuka nyumbani siku ya Jumatatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3 kuelekea katika harakati za ubingwa. Tazama hapa mashabiki wa Simba wakizungumza nami.
Kweli kwa benchi letu la ufundi likiongozwa na Mfaransa na msaidizi wake Milambo ni Masudi, kwa kweli linafanya
Kuelekea mchezo unaofuata, sisi tunachoangalia sasa hivi kama Simba ni kushinda tu.
kwa kweli. Katika kumbukumbu mechi za mwanzo, mechi ya kwanza tulitoka 1-1 Taifa hapa.
Ikiwa ya Simba, mimi nawahamasisha tu wajitokeze kwa wingi na waishangilie timu yao, kwa sababu nguvu yao uwanjani ndio inayowafanya wachezaji wazidi kuwa na morali
Mimi nafikiri mchezo utakuwa mzuri, vijana wa timu yetu wamejizatiti vizuri sana.
nayo kubwa sana tu, kwa sababu ukiangalia wachezaji wetu wako vizuri na wana hari na wanajua kabisa kwamba kilichobaki sasa hivi kwenye ni ligi.
Kwa kweli forward yetu ikiongozwa na John Bocco na Emmanuel Okwi kwa kweli ina uchu mkubwa sana wa kupata ushindi.
Mechi na Mtibwa, nafikiri mechi na Mtibwa itakuwa ni ngumu kwa sababu Mtibwa na yenyewe ni timu nzuri.
Kwa kweli maoni yangu napenda tushirikiane vizuri sana. Wachezaji wawe na nidhamu ya kutosha.
Ngumu kwa sababu Mtibwa na yenyewe ni timu nzuri na itakuwa wameshajipanga na wenyewe wanahitaji kuendelea kuwa juu kwenye msimamo wa ligi.
Yaani nahodha wetu wa timu yetu ya Simba John Bocco alisema kwamba Simba yani sasa hivi kiu yetu ni ushindi. Yani
Kishaangalia kwenye kombe la shirikisho sasa hivi tulishatolewa, ina maana hakuna kitu kingine tunachobezi nacho zaidi ya kuangalia ligi kuu Tanzania bara sasa hivi. Kwa kweli, kwa sababu mechi ipo ugenini na huwa tumezoea sana John Bocco huwa kwenye ugenini ndio anayefunga.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba wakizungumza nami kuelekea mchezo huo wa Mtibwa ambao tunatarajia kutazama sote siku ya Jumatatu katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Nikwambie sasa hivi kutoka Simba App, kama bado hujatazama zile exclusive interview kutoka kwa Salum Bonde pamoja na Haruna Niyonzima, tayari exclusive hii tumeshaziweka kitambo sana. Sasa hivi cha msingi ni kuingia kwenye Simba App Na kufungua upande wa Simba Exclusive uweze kutazama kile ambacho amekizungumza wachezaji hawa ambao walikuwa nje kwa muda mrefu sana wakiguza majeraha yao ambayo walishindwa kutumikia kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa takribani miezi kadhaa hivi. Nikwambie hadi kufikia hapa mimi tena sina la ziada. Asante sana kwa wale ambao tukitazamana mwanzo mpaka hapa tamati ya kipindi hiki. Tufuate kwenye kurasa zetu kama Facebook, Instagram na Twitter kama Simba SC Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Simba SC Tanzania na kuipakua application yetu ya Simba App ili kuweza kupata taarifa nyingi sana. Mimi ni Khalid Mhina, siku nyingine tena tutakutana hapa kwa ajili ya kupata taarifa zihusuo klabu yako wekundu wa Msimbazi Simba.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Mkude, mikono juu. Kwa mjomba siendi tena kubaya we, kila siku wanafungwa wao wabaya we, wanaona haya wamefanya vibaya, naona haya wamefanya vibaya, wanaona haya wamefanya